Hapa inatamba sana, inajiita dance. So nilikuwa nimekuja kuuliza huyu jamaa anichapie hizo challenges za kinyozi. Okay, ndio huyu hata ashakuja. Okay bro, mambo?
Poa sana.
Asa nikuita nani bro?
Mi naitwa Mwania Mwanesto.
Mwanesto. Sasa Mwanesto, unafanya kazi gani leo?
Mi kazi yangu ni ya barber shop.
Kwa barber shop. Okay, Mwania, nikuulize swali, nilikuwa nataka uniambie challenges gani unapitia kwa hiyo kazi yako.
Hii kazi ya kinyozi unapata sometimes stima inaenda.
Muongee mkiface.
Hiyo ndio watu tunasumbuana na wao, wanataka tulipe kodi na kodi wanatulipisha pesa mingi. Sometimes upate pia kinyozi pia haina customer, so ziko so many things challenge.
Okay, ushainyoa mtu akakwambia umemnyoa vibaya?
Hiyo nayo zi.
Na challenges gani ushaipitia tu ukanyoa mtu akakwambia hujamnyoa fiti leo?
Challenge fulani maybe upate na Morio amekuja amekula vyake, umemnyoa poa, amekwambia umnyoe fed, lakini juu amekula vyake nakwambia hujamnyoa poa, so ni ile maybe ulevi ama ile stimu inaongea ndani yake.
Na ushai nyoa mtu baadaye akakataa kukulipa?
Kuna time fulani hapo hivyo nilinyoa mzee, akuja akaanza kuniambia wezi lipa, eti sijui vile nimemnyoa hajaridhika.
Okay, sasa wewe ulireact aje after huyo jamaa kukosa kukulipa?
Mi nilisikia uchungu, lakini kwa sababu ya hii kazi najua mwenye upeana riziki ni Mola.
Okay, nikuulize aje Mwani, sasa hii kazi ni yako ama umeandikwa?
Mi nimeajiriwa mimi. Mi nimeajiriwa.
Sasa unalipwa kimwezi ama unalipwa commission?
Mi nalipwa kicommission tu.
Sasa tuseme hapa mnanyoa pesa ngapi?
Hapa kunyoa hapa ni shilingi 150.
150. Sasa kwa 150 unakula commission ya pesa ngapi kwa mtu mmoja?
Kwa 150 ni shilingi 60.
Shilingi 60 peke yake. Kwa siku unanyoa watu wangapi?
Kwa siku maybe unaweza nyoa watu watano ama watu nane ama watu 10, inategemea venye siku ipo.
Okay, sawa sawa, nimeshukuru. Okay, nikuulize swali ya mwisho, wewe upei?
Mi mwenyewe mi nakuanga maferegoge mimi mwenyewe.
Sasa ukiwa hizo mafegego unanyoanga mtu vizuri?
Inategemea vile stimu zako zimeshika.
Okay, sasa ukiwa steam ndio sasa unanyoa mtu vizuri sasa. Azin sasa unatumia bangi, unatumia pombe.
Mi ni msee, mi hutumia tu kinywaji peke yake, bangi hiyo situmii, labda sigara hivi kwa sababu ya stimu yake kama imeshika vile.
Na ushainyoa client akakwambia unanuka fegi?
Mi hajawahi niambia.
Na huko msafi always.
Si ndio, lazima hii kazi lazima ukuwe msafi, maanake usipokuwa msafi watu watakutoroka.
Okay, sasa nimeshukuru.